Jana mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA ilitoa barua ikiwa inaagiza vyombo vya habari na platforms kadhaa kuto kucheza wimbo wa Mtasubiri wa Diamond Platnumz ambao wamemshirikisha mwanadada Zuchu Shemela. Hivyo basi leo Zuchu amevunja ukimya. Ameandika barua ya wazi kwa BASATA na TCRA. Barua hiyo inasomeka kama ifuatavyo. Ni matumaini yangu mpaka sasa kila mtu anafahamu kuwa video ya wimbo wetu pendwa Mtasubiri umesitishwa kuonekana kwenye vyombo vya habari nchini kwetu. Nimeona bora nianze moja kwa moja kwenye mada husika. Jana nilipokea taarifa hizi kupitia mitandao kama nyinyi mashabiki zetu kwamba wimbo wetu unapigwa marufuku, sababu tajwa kuwa unaleta ukakasi kwenye jamii husika, mwisho wa kunukuu. Awali ya yote niseme kama msanii niliyetumia ubunifu kukaa chini na mwongozaji wa video yetu kwa takriban siku 4 kuunda stori ambayo kwa utashi wangu na heshima niliyonayo kwa dini zote na madhehebu yake sikuona huu ukakasi unaoongelewa hapa. Nafahamu si kila kazi ya kisanaa itamfurahisha kila mtu, lakini kuvunjia heshima dini si kitu ambacho kipo ndani ya weledi wa kazi yetu, sababu tunafahamu fika tunao mashabiki wa dini zote na kulinda hisia zao ni moja ya nguzo kuu kwenye muziki. Hatuweki matabaka. Ifahamike kwamba mimi ndiye niliyeshoot hiyo scene, ikinitaka kuwepo kanisani nikiwa nafanya mazoezi ya kwaya, sio misa, ni mazoezi ya kikwaya, nikiwa nimevalia joho lenye stara. Kanisa hili lipo Kisarawe, na kabla ya kushoot masista walitukagua na kusikiliza kwa makini stori yetu na kuridhishwa nayo, ndipo hapo tukapewa ruhusa ya kushoot. Naomba nielekeze malalamiko yangu kwa mamlaka husika, BASATA, walezi na wazazi. Nimeambatanisha video na movie baadhi ambazo zimetoka kabla ya Mtasubiri. Vipi hizi hazina ukakasi? Lakini ni jamii ipi hiyo iliyoleta malalamiko mpaka nyie kufungia video iliyogharimu muda wa siku 4 na pesa nyingi kuishoot, tena mkaifungia bila hata kutaka kusikiliza utetezi? Mtasubiri video ni ya kawaida sana, a very innocent sweet story. Naumia sababu hii inaenda kudumaza sio tu muziki ila tasnia nzima kwa ujumla. Hayati Baba wa Taifa alisema, utii ukizidi huzaa uoga, uoga huzaa unafiki na kujipendekeza, mwisho wake umauti. Huu ndio umauti wa tasnia hii inapoanzia inaendelea. Haya, tawanyika!